Haleluya. Shalom, shalom. Watu hodari wanaotenda mambo makuu au watakaotenda mambo makuu. Watu wamjuao Mungu watakuwa hodari na watatenda mambo makuu. Danieli sura ya 11 na ule mstari wa 32. Biblia inasema, na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Watakuwa watu wanaomjua Mungu, hata kama leo unamwona ni dhaifu, baada ya muda atakuwa hodari na atatenda mambo makuu. Hata kama unamwona kuna mambo fulani hawezi kufanya, baada ya muda kuna hayo mambo atafanya. Kuna watu hamwajui na hawajulikani. Nataka nikwambie, baada ya muda watatenda mambo makubwa. Wengine wanatenda sasa na wengine watatenda mambo makubwa. Sikiza kwanza hii tenzi. Tenzi namba 92. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nione Yesu na nizidi kusikia anenapo kitabuni, kujidhihirisha kwangu. Nataka nifahamu na nizidi kupambanua mapenzi yake, nifanye yale yanayompendeza. Nataka nikae naye kwa mazungumzo zaidi, nizidi kuwaonyesha wengine wokovu wake. Haleluya. Shalom, shalom. Napenda sana hiyo tenzi. Nataka nimjue Yesu. Nataka nimjue Yesu, nimjue mapenzi yake nifanye na nizidi kuwaonyesha wengine mapenzi yake. Haleluya. Tunaendelea. Mwana wa Mungu, Danieli katika falme zote tatu aliibuka kinara, alishaini, aliwika, alionekana katika wafalme wote watatu, Nebukadreza, Belshaza pamoja na Dario. Wote walimjua Danieli ni wa aina gani. Lakini kwa nini? Kwa sababu alimjua Mungu. Kwa hiyo na wewe ukimjua Mungu, nataka nikwambie, whatever the case, mazingira aina yoyote, watu watahitaji msaada kwako. Watu watakujua. Nimekuambia habari za Apollo. Apollo alikuwa anahubiri Injili kwa ujasiri, lakini bado hajajua njia ya Bwana kwa usahihi. Na tusome Matendo ya Mitume 18 mstari wa 24 mpaka wa 26. Tukaangalia anahubiri Injili, moto unawaka ndani, lakini bado hamjui Mungu kwa usahihi. Kuna watu moto inawaka ndani, kuna watu lakini bado hamjui Mungu kwa usahihi. Hata mimi bado naendelea kumtafuta Mungu, naendelea nasonga mbele kama anavyosema Paulo, sijidhani nafsi yangu kwamba nimefika, ninakaza mwendo nishike mende ya thawabu ya mwito wangu mkuu. Si kwamba nimekwisha kufika, na mimi sijidhani kwamba nimefika bado. Kwa mwili huu nilio nao nahitaji nitende mambo makuu kwa msaada wa Bwana. Ninasema hivi, nitatenda mambo makuu kwa kuwa Mungu atakanyaga watesi wangu, adui zangu atawakanyaga, atawalaza chini, na mimi nitaendelea kusonga mbele, kusonga mbele, kusonga mbele katika kizazi changu, nionyeshe mapenzi ya Mungu. Watu wamjue Mungu, watu wamtambue Mungu, waseme Mungu yupo. Wakati vijana wanasema ujana ni maji ya moto, anachemka na dhambi, huu ndo wakati wa kusema Bwana nishike. Kimbia tamaa za ujanani, epuka tamaa za ujanani, ukafate haki, Ukaishi katika haki, kiasi na utauwa, pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi, kwa dhamiri safi. Hao ndio ninaowataka kuabudu nao. Haleluya. Mwana wa Mungu, huduma ina sehemu mbili. Huduma ina sehemu mbili. Nisikize vizuri. Huduma ina sehemu mbili. Wewe uliyeitwa una sehemu mbili. Huduma ina sehemu ya kiroho. Kiroho linalishwa na neno, linalishwa na maombi, linalishwa na mifungo. Sehemu ya pili ni akili. Akili inalishwa na maarifa, ufahamu, na ni upande wa pili wa huduma. Watu wengi sana wamekazania upande mmoja wa huduma ambao ni kiroho, maombi, neno na mifungo. Wamesahau sehemu ya akili. Maombi, neno na mifungo, wamesahau sehemu ya akili. Haleluya. Walokole wengi sana ni waombaji, lakini hapa wamesahau. Wamesahau. Haleluya. Kwa watu wengi sana wanafanyia kazi upande mmoja au sehemu moja ya kiroho. Utakuta mtu kwenye maombi hajambo, kwenye mifungo hajambo, yuko vizuri, lakini upande wa pili wa maarifa au ufahamu hana. Nishangaa mshirika mmoja anaambiwa na mwenzake wakafanye kazi, anasema wewe unataka kuniua kiroho, mimi naendea maombi, unasema tukafanye kazi. Yaani hawataki kufanya kazi, unakuta anakaa anaomba tu, kunja zinampiga, abaki omba omba, baki na madeni. Kwa nini? Anaomba sana maombi, lakini hana akili ya maarifa ya kufanya biashara, kufanya kazi ili aweze kujipatia kipato. Kwani watu wanaotia huruma, pamoja ni waombaji wana upako, lakini watu wanaotia huruma. Mwana wa Mungu, tuseme imetosha. Tuseme imetosha. Kwa hiyo unakuta hajui namna ya kuishi, namna ya kutenda huduma yake kwa ubora, kufanya mambo kwa ubora, kufanya vitu kwa ubora, hajui. Na hii tunasema panapofuka moshi kuna siku patawaka moto. Panapofuka moshi kuna siku patawaka moto. Nataka niwaambie kwamba unajua avumaye baharini ni papa, lakini wengine wapo. Hebu endelea kumtafuta Bwana. Ni kweli hawakujui, ni kweli hatujulikani, lakini baada ya muda wamjua Mungu watakuwa hodari, watatenda mambo makubwa. Haleluya. Sikiliza ndugu yangu, kuna uhusiano mkubwa sana. Mungu sio tu kuomba na kusali tu, bali kuna ufahamu pia. Ndio maana Hosea 4 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa sababu umekataa maarifa, mimi nami nitakukataa usiwe kuhani kwangu. Nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu, na watoto wako nitawasahau kwa sababu umenisahau mimi. Kwa hiyo mtu mwombaji nyumbani kwako unakuta ana njaa, watoto wana adabu, mtoto mara ipande huku ipande huku, ana adabu, hayaeleweki. Hayaeleweki kwa nini? Kwa sababu ya maarifa. Haleluya, haleluya. Sikiliza, mtu wa pili ambaye alikuwa na ufahamu na Mungu na akatenda mambo makubwa ni Yusufu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa 9, Biblia inasema kwamba nifanye ubaya mkubwa namna hii nikamkose Mungu. Umesikia? Anajua ubaya unamtenganisha mtu na Mungu. Ubaya unamfanya mtu akosane na Mungu. Sasa wewe usiyemjua Mungu unasema acha tu nitende dhambi nitatubu. Sasa bosi wangu atanifukuza kazi, amesema twende guest fulani, lodge fulani. Sasa nikikataa atanifukuza kazi. Basi kwa sababu nimeokoka ngoja niende, alafu nitatubu. Uwezi, anasema siwezi nikafanya ubaya mkubwa nikose Mungu. Kwa hiyo mtu anayemjua Mungu hawezi kufanya kinyume cha neno. Anaogopa kumkosa Mungu. Kwa nini? Ana maarifa na Mungu kwamba Mungu hapendi dhambi. Ni kweli Mungu anawapenda watu wote, ila hapendi dhambi. Kwa sababu anajua uhusiano wake na Mungu unakuwa siku kwa siku anapoendelea kusikia na kuyaishi yale ambayo Mungu anaendelea kumsikizisha. Anapoendelea kuishi maisha matakatifu. Kufanya dhambi na kusema nitatengeneza na Mungu, huko ni kutokumjua Mungu unayemtumikia. Huko ni kutokumjua Mungu unayemtumikia. Kutokumjua Mungu unayemtumikia. Haleluya. Ndio maana anasema nifanye dhambi nitatubu, kwa sababu humjui Mungu unayemtumikia.
Ila unapomjua Mungu unayemtumikia utakataa dhambi, utakataa mazingira, viashiria vya dhambi. Hata kama mtu akitaka kukubaka, kama ni meza utapiga piga, kama ni kelele utapiga, kama ni madishi utapasua. Lakini kwa sababu humjui Mungu, mtu anataka kukubaka tu, mwanaume mmoja tu anataka kukubaka, unajifanya unakatakata, wala upigi kelele, wanakubaka, unaanza kulalamika wakati ulikuwa unataka. Lakini kama ni jamani namjua Mungu, litapiga kelele, litakataa, litagoma. Kama nipo kwenye juu ya meza itarukaruka, hata rukaruka juu ya meza, hata kanyaga kanyaga, atapiga kelele mpaka bosi anamwacha. Anamwacha, anasema hii ni kichaa. Ni kweli ni kichaa wa Yesu. Haleluya. Mtu wa tatu ni Ayubu. Ayubu alimjua Mungu kiasi cha kwamba hakuwa tayari kusikiliza ushauri wa kipumbavu. Wewe unasikiliza ushauri wa kipumbavu kwa sababu humjui Mungu. Anatoka tu mume wako na kushauri, haina shida, katumie tu vipandikizi bwana. Najua ni ngumu saa hizi kucontrol, katumie vipandikizi mwe. Na unasikiliza ushauri wa kipumbavu kwa sababu humjui Mungu. Katoe tu mimba mke wangu. Unajua mke wangu saa hizi maisha ni magumu. Hatutaweza kabisa kulea watoto watu leo. Katoe mimba, unaenda unapigia vidongo unatoa mimba kwa sababu ya humjui Mungu. Mungu unayemtumikia mjui. Hey, mke wangu, yani sasa hivi kila mimba utakapopata utoe tu kwa sababu hatutaweza kustahimili. Hatutaweza kustahimili. Maisha ni magumu. Kwa sababu humjui Mungu, unaenda unatoa mimba. Soma kitabu cha Ayubu sura ya 2 na ule mstari wa 9. Biblia inasema ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Umkufuru Mungu ukafe. Mstari wa 10. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate na mabaya? Katika mambo haya yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Biblia inasema yule mwanamke akamwambia, wewe unaendelea kushikamana na utimilifu, unaendelea kumwabudu Mungu wako na mateso unayopata haya na dhiki unayoipata hivi. Mungu kufuru Mungu ukafe. Sikiliza ushauri wa mwanamke. Ni mke wake, wamezaa watoto, wanashirikiana na kushauri. Wewe mwanandoa, jifunze kumsemesha mke wako hivi: mke wangu, naomba uwe msaidizi wangu wa kwenda mbinguni. Wewe mwanamke, jifunze kumsemesha mume wako hivi: naomba uwe msaidizi wangu wa kwenda mbinguni. Jifunze kusemesha ndoa yako ikusaidie kwenda mbinguni. Mwambie mke wangu, naomba nisaidie niende mbinguni. Na wewe mwanamke, mwambie mume wako, mume wangu, naomba nisaidie niende mbinguni. Naomba nisaidie. Vikwamizi vitakavyowafanya wanandoa ziende mbinguni, mke na mume. Vikwamizi vikubwa, na ndoa nyingi watajikuta shimoni kwa sababu ya maushauri ya ajabu. Kina Safia, kina Hanania, kina Safila, Safila si Hanania huko. Wameshauriana, ndo hizi ndoa nyingi. Sema amen. Sema amen, mwana wa Mungu. Kwa hiyo jifunze kumsemesha. Unamsemesha kwamba mume wangu nisaidie niende mbinguni basi. Nakuomba. Mke wangu nakuomba nifike mbinguni. Mwambie, usimfiche. Haleluya. Ayubu akamwambia, angalia ushauri uliotoka kwa mwanamke. Huwezi zani kama umetoka kwa mwanamke. Yaani eta kufuru Mungu afe. Kila rahisi rahisi. Wewe nikitafakari nasema jamani, hawa wanawake hawa. Lakini hata wanaume wapo watu wa ushauri mbaya. Kwa hiyo unapomjua Mungu, sikiza, utajua kwamba kwa Mungu kuna mema, lakini pia kwa Mungu kuna mabaya pia. Huwezi ukapata mema tu. Watu wanamjua Yesu wanajua kwamba kuna mema, lakini pia kuna mabaya watapitia. Sikiliza, kuna wakati hata kama wewe ni mchungaji, ni mwinjilisti, ni nani, kuna wakati ambapo utapitia makubwa. Na hata wachungaji wakubwa nao wajua, kuna wakati tufani wanazipitia, changamoto wanazipitia, shida wanazipitia. Shida ni kwamba wasemi, wanavumilia. Biblia inasema katika yote Ayubu hakutenda dhambi katika midomo yake. Wakati wa majaribu na matatizo, uwe makini na kinywa chako. Watu wengi wanatenda dhambi kupitia midomo yao. Kupitia midomo yao ndio wanatenda dhambi. Kuongea ongea sana wakati wa majaribu au matatizo ni mtego. Kuongea ongea sana wakati wa majaribu au matatizo ni mtego. Kuropoka ropoka. Kuna mtu mmoja aliwahi kuropoka. Wafalme wa Pili sura ile ya 6 na mstari wa 33. Mwangalie jamaa aliwahi kuropoka ropoka. Kuropoka ropoka ni mtego wakati wa shida au wakati wa matatizo. Wafalme wa Pili ile sura ya 6. Haleluya. Mstari wa 33. Biblia inasemaje? Wafalme wa Pili sura ya 6 na mstari wa 33. Oh, maandiko matakatifu yanasema. Nakusomea kwa msaada wa Bwana. Biblia inasema hivi, mstari wa 33. Hata alipokuwa katika kusema nao, tazama yule aliyetumwa akamshukia, naye akasema, angalia mabaya haya yote haya yatoka kwa Bwana, Kwani mimi kumngoja Bwana tena? Sikiliza, kulikuwa njaa katika Israeli. Sasa mtumishi wa Mungu anamwambia, sikiliza, kuna neema inakuja, kibaba cha unga kitauzwa kwa bei rahisi sana. Akasema wewe, mabaya yote yanatoka kwa Bwana, kwani mimi niendelee kumngoja Bwana? Sikiliza kilichotokea. Ukisoma sura ya 7, Biblia inasema wewe hutakula, utayaona lakini hutakula. Na kweli huyo alikufa na hakuyala. Kwa nini? Alimkufuru Bwana. Wakati wa majaribu, wakati wa shida, piga piga plasta, usiongeongee, usiongeongee, sema amen. Kwa hiyo angalia yule jemedari wa mfalme anayengoja mbele ya mfalme hakuweza kuyafaidi yale mema, ila alikufa. Kipengele kingine, kukataa kumngoja Bwana, hilo ni tangazo kuwa Mungu hayupo. Unapokataa kumngoja Bwana, umemtangazia Mungu kwamba Mungu hayupo na ni dhambi itakayokuua. Na Bwana amesema mimi ni Bwana mwenye wivu. Haleluya, haleluya. Kwa Ayubu aliendelea kuwa mwaminifu. Ndio maana ukisoma Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 12, wale watakaoishi maisha ya utauwa wataudhiwa. Na ukisoma Matendo ya Mitume 18 mstari wa 22, Biblia inasema kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa mbinguni kwa njia ya dhiki nyingi. Kumbe kuna dhiki. Ndio maana ifika wakati Ayubu 19:25 akasema, mtetezi wangu, mteteaji wangu yuko hai atakayenisaidia. Kwa Ayubu alijua kuna mtetezi wake atakayemsaidia, kwa alivumilia. Ndio maana ukisoma sura ya 16 anasema miserable comforters, marafiki watabishao. Kuna marafiki wanaomtaabisha, wanakuja na maushauri, lakini lengo ni kumtaabisha. Ayubu akasema mteteaji wangu yuko hai. Kwa akaachana na hao marafiki wanaomtabisha tabisha, wanaomtabisha tabisha. Haleluya, haleluya, mwana wa Mungu. Jambo la pili katika somo letu, jambo la pili katika somo letu ni Mungu haodhiwi au hamilikiwi na mtu fulani tu. Watu wengi sana wanajua kwamba Mungu anamilikiwa na mchungaji na mwinjilisti. Wakiona watumishi hao wakubwa wanajua Mungu anamilikiwa kwao, basi Mungu ni wa hao. Ndio maana imefika wakati watu wengine wanasema Mungu wa fulani, Mungu wa fulani. Mungu hakuona haya kujitangaza kwamba ni Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Sijajua kwenye Biblia amejitangaza kwa mtu gani tena. Haoni haya kwa sababu hawa aliweka maagano nao na walitembea kwa ukamilifu, na sisi tu wana wa Ibrahim kwa imani. Kwa hiyo Mungu wa Ibrahim ndo Mungu wetu na ndo baba yetu. Full stop. Hakuna Mungu si wa nani, hakuna Mungu si wa Mwamposa, hakuna Mungu si wa Suguye, hakuna Mungu si wa nani, hakuna kitu kama hicho. Ni Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Full stop. Labda wana miungu yao, labda miungu yao. Hatuwezi tukakataa, kuna anaposema Mungu wa fulani, labda kuna miungu yao. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie Mungu hamilikiwi. Kwa hiyo jitahidi kumjua Mungu wewe binafsi, personal. Mjue Mungu. Yaani natamani sana ujue Mungu ninayemtafuta huyu, ninayemtafuta. Lazima nitafuteni madamu ninapatikana. Mwiteni Mungu madamu yu karibu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie Mungu yuko karibu na watu wote. Watu wote wanaomtafuta wanamuona. Hayuko tu kwa mtu fulani, eti kwa mchungaji, eti kwa mwinjilisti, eti kwa shehe, eti kwa Mungu yupo kwa watu wote wanaomtafuta. Kwa hiyo nataka nikwambie Mungu haudhiwi, hamilikiwi. Ndio Biblia inasema neema ya Mungu, Tito 2:11-12, neema ya Mungu iwaokoe wanadamu wote imefunuliwa. Neema ya Mungu imefunuliwa iwaokoe wanadamu wote, nayo atufundisha kukataa mabaya na tamaa za kidunia, tuishi katika haki, utauwa na kiasi katika ulimwengu huu wa sasa, katika dunia hii ya sasa. Kwa neema ya Mungu inayokoa wanadamu wote imefanya nini? Imefunuliwa kwa watu wote. Mwana wa Mungu, Mungu sio wa fulani tu. Mjue Mungu binafsi. Nyakati tunazokuja, narudia tena, zitakuwa ni nyakati ambazo zinahitaji watu wanaomjua Mungu kibinafsi, kwa sababu ni nyakati ambazo zitahitaji kujisimamia wewe kama wewe. Sema amen. Sema amen. Kwa wanadamu wote, acha fikra za kufikiri kuwa Mungu yupo kwa mchungaji, mwinjilisti na nini. Wale ni viongozi ambao Bwana amewaweka kwa ajili ya utaratibu wake binafsi na unatakiwa kuwatii. Usianze sana Mungu hayupo kwa basi taki kwa waheshimu wachungaji wako. Mheshimu mchungaji wako, heshimu viongozi wako, heshimu ule upako. Usimzoezoee mchungaji wewe, unapoteza upako. Na watu wanavijua wachungaji mpaka anayewa mchungaji, unamzoea mchungaji ovyo. Unashindwa kupokea kwa sababu unawazoea wachungaji ovyo. Kisa kwa sababu mchungaji wako anacheka, ni mpole, ndio maana unamzoea ovyo, umepoteza baraka zako na upako wako. Umemzoea baba yako wa kiroho. Useme baba wa kiroho. Baba wa kiroho ni mmoja tu. Paulo mwenyewe anasema Mna walimu wengi lakini hamna baba wengi. Mimi ndio niliyewazaa kihuduma. Baba wa kiroho wapo. Shida unasikiliza huku na huku, unasikiliza huku na huku. Hakuna baba wa kiroho. Kwa hiyo wachungaji wako na hatabaki kwa mchungaji yule ni baba yako wa kiroho. Acha mambo yako wewe. Mimi mwenyewe na baba yangu wa kiroho, mtumishi wa Mungu Nabii Aston Adam Mbaya, yule ni baba yangu wa kiroho. Mimi sina baba. Una baba? Umejizaa wewe? Hebu heshimu baba zako wa kiroho. Haleluya. Kwa hiyo Mungu haudhiwi. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukamjua Mungu kibinafsi. Namba tatu, kumbuka tuko tunaongelea wamjuao Mungu. Watu wamjuao Mungu watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Namba tatu, Mungu anataka kujulikana na kujidhihirisha kwa watu wote. Mungu anataka kujulikana na kujidhihirisha kwa watu wote. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari wa 17, na wapenda wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Mungu anawapenda wale wanaompenda. Full stop. Kuna wengine wanaishia kipengele cha kupendwa tu, lakini Mungu kujidhihirisha kwao ni ndoto, kwa sababu hawamtafuti kwa bidii. Wanatafuta fedha kwa bidii, ila Mungu hamtafuti kwa bidii. Kwa wanaomtafuta Bwana kwa bidii watamuona. Weka nia, dhamiria moyoni, dhamiria moyoni, kama vile mwana mpotevu alipodhamiria. Mwana mpotevu alirudisha heshima yake kwa sababu alikusudia moyoni. Biblia inasema hakuombaomba. Kama unavyoomba baba, ni kweli unaomba, hujadhamiria moyoni. Ndio maana Mungu ajidhihirishi kwako. Mwana mpotevu alidhamiria, akasema, hebu nisikilize. Akasema nyumbani kwa baba yangu kuna kila kitu. Kwanza wafanyakazi tu wanaishi maisha mazuri, maisha yenye hadhi. Nitarudi. Nikamwambia baba, nimekosa mbele yako na mbele za mbingu. Sistahili kuitwa mwana wako, ila niwe tu mtumwa wako. Kwani alijua kosa lake. Biblia inasema alipozingatia moyoni akarudi. Na alipomuona yule baba, kwa sababu aliona moyo. Mungu hadhihakiwi. Mwana wa Mungu, Mungu anauangalia moyo. Mungu anaangalia tofauti na wanadamu wanavyoangalia. Wanadamu wanaangalia, hey, huyu ni mwombaji, nini na nini? Je, moyo wake umeambatana na Mungu? Ni mwombaji anaomba kujifariji, kutimiza desturi za dini, kwa sababu ishaambiwa usipoomba utakabwa, utanyongwa, usipoomba wachawi watakufanya nini? Kwa hiyo anaomba kwa msukumo, Baba, katika jina la Yesu nafunga mapepo, lakini moyo wake uko mbali. Wanamtaja Yesu kwa kinywa, lakini mioyo iko mbali, mioyo iko duniani huko, mioyo inawaza vingine. Dhamiria moyoni. Unapodhamiria, nataka nikwambie, hata kama utaomba kama watu wa mataifa. Biblia inasema msiombe kama watu wa mataifa ambao wanafikiri kwa kuwa na maneno mengi basi watasikilizwa na Mungu. Kwa kuwa na maneno, hatuombi, sikiliza, hatuombi maombi mengi muda mrefu eti ili tusikilizwe, ili kujenga uhusiano na Mungu. Maombi ya aina yoyote Mungu anasikiliza, yawe kidogo yawe sana, Mungu anasikiliza. Ila tunaomba muda mrefu au mara nyingi nyingi kuwa na uhusiano na Mungu wetu, kwa sababu ndiyo kawaida pia kuwa na uhusiano. Chukua hiyo. Naomba Mungu anisikilize. Na ndio maana unapomwombea mtu ukiomba Mungu akubariki na kujalia kwa kadri ya haja ya moyo wako, amen. Anaona mchungaji hujamuombea sana, anataka kumuombea sana. Pakurukeruke na juu ya meza na jasho unaputa unaputa. Haleluya, Bwana kubariki, Bwana kujaze, Bwana kujaze, ukaze na uso, ndo anajua hapana kitu kama hicho. Sema amen. Weka nia, dhamiria moyoni. Haleluya. Fanya kazi kwa bidii. Ndio maana Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza 15:10, nazidi kufanya kazi kuwazidi wao wote, kuwapita wao wote. Na ndio maana kusema Mathayo sura ya 5 mstari wa 20 inasema haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo na haki ya Mafarisayo hamtaweza kuingia mbinguni. Na huwa naangalia mimi ninakoishi hapa, Waislamu wako wapo, naangalia wanaposali, wana bidii sana kumtafuta Mungu wao. Wanaomba kila wakati, nakuta msikiti. Kila wakati kuna mtumishi mtu mmoja nimeenda kumtazama kwake nikakuta yuko ibadani. Jioni siku saa moja moja kwa saa mbili, saa mbili, nikakuta yuko anaomba. Unasubiria malize ndio uongee naye. Lakini hawa wana wa Mungu ni shida. Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 15:31, kwa huku kujisifu ninakufa kila siku. Anaomba kila siku, anamtafuta Bwana kila siku, anajifunza kila siku. Jambo la nne na la mwisho, wapo watu wasiomjua Mungu. Kuna watu hawamjui Mungu. Kuna watu hawamjui Mungu. Ndio maana Biblia inasema iweni na akili, msitende dhambi. Watu wengine hawamjui Mungu bado. Kasoma Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 34. Iweni na akili, watu wengine hawamjui Mungu bado. Kuna watu hawamjui Mungu. Kuna watu hawamjui Mungu. Unapokaa nao hao ni tanzi.
Unapokaa nao hao ni tanzi. Baada ya muda, nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, utarejea dhambi zako za awali, utarejea uzinzi kama kawaida, utarejea kunywa pombe kama kawaida. Ninao watu mifano. Kuna mtu mmoja wakati mimi nasoma sekondari alikuwa ni mpishi wetu. Yule jamaa alikuwa ni mlokole wakati mimi sijaokoka. Alikuwa ni mlokole kabisa na alikuwa anaenenda vizuri na Bwana. Lakini baada ya muda wakati nimerudi kijijini kwetu, nikakuta yule jamaa ishakuwa mganga wa kienyeji na ameoa na wake wawili. Tena baada ya muda nikasikia yule jamaa amefariki. Iliniuma sana. Lakini sio huyo tu, kuna baba yangu mdogo, baba yangu mdogo aliyemuoa mama yangu, aliyemuoa mama yangu mdogo ndiyo ni baba yangu mdogo. Sawa. Sasa yule baba alikuwa ni mpiga gitaa mzuri na anaimba vizuri. Yule bwana baada ya muda akaacha wokovu, akaoa mwanamke mwingine, maisha ndio yakabadilika hapo, yakaishia hapo maisha ya wokovu. Na watu wengi wengi pale kijijini, wengi na mifano wengi, mwingine kaja kafia mpaka kwenye pombe, akanywa pombe mpaka kazimia hapo hapo, na alikuwa mlokole. Wanarudi. Kuna watu bado hawamjui Mungu. Uwe makini, usione tu kwa sababu tunaomba naye, tunasali naye, tuko kanisa moja, jamani, mshirika mwenzetu. Una uhakika anamjua Mungu? Una uhakika anamjua Mungu? Kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa kwanza na pili. Lisikie neno la Bwana enyi wana wa Israeli, kwa maana Bwana ana mateto nao wakao katika nchi. Bwana ana mateto nao wakao katika nchi. Bwana ana mateto nao wakao katika nini? Katika nchi. Haleluya. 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 Kwa sababu hakuna fadhili wala kumjua Mungu. Hakuna fadhili wala kweli wala kumjua nani? Kumjua Mungu. Sema amen. Hakuna fadhili wala kweli katika kumjua nani? Kumjua Mungu. Hakuna fadhili wala kweli katika kumjua Mungu. Kwa kuna watu hawamjui Mungu bado. Mwana wa Mungu, jitahidi sana kuwekeza katika kumjua Mungu. Jitahidi sana kuwekeza katika kumjua Mungu. Jitahidi sana kuwekeza katika kumjua Mungu. Narudia tena, jitahidi sana kuwekeza katika kumjua Mungu. Kuna watu wapo ni wengi hawamjui Mungu hata kidogo. Hata kidogo hawamjui Mungu. Kwa unapomjua Mungu, nataka nikwambie maisha yako yatabadilika. Maisha yako yatabadilika na utakuwa hodari. Utakuwa hodari kabisa. Utatenda mambo makubwa kuliko watu wengine. Mungu wa mbinguni akubariki. Shalom, shalom. Sema amen.